Lakini hata kabla ya kifo chake, Raila Odinga kama desturi yake alikuwa ameafikiana na makubaliano na serikali ya Kenya Kwanza, ushirika ambao awali ulipigwa vita vikali na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kipindi hicho akiwa mamlakani kabla ya kupigwa kalamu.
Tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote.
Vile baba amesema, leo ni ile siku kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote.
Ukitafakari hayo, lipo suala la mwendelezo la maandamano, kundi jipya kabisa la kizazi cha Gen Z lililoanza mwaka 2024.
Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tukuwa tuandamane, sisi tulikuwa mboka. E, Masai nengi pu, pu. Utadu una retaliate mti yangu, una retaliate adiglo.
Sasa unaomba msamaha, lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe.